Zungumzia swala zima la mwitikio katika huduma yako, wakazi wa Tanga, unaonaje katika kazi zako?
Kiukweli niwashukuru sana, mapokeo ni mazuri na makubwa. Nimekuwa nikipata jumbe nyingi na messages nyingi sana kutoka kwa watu wa Tanga ambao wanaitamani mimi kuja mara kwa mara na kufanya hivi ambavyo tunavifanya kama kwenye event ya namna hii, na mpaka ikanishawishi kabisa kwamba inawezekana kabisa mwakani mojawapo ya mikoa yangu ya tour basi na Tanga kabisa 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 kabisa.
Okay. Sawa. Unadhani uhitaji, kwa sababu leo tumeangalia ndani hapa tumeona kwamba wakazi wa Tanga wamekuwa ni wengi sana, wamekuja kushiriki, kuja kushuhudia nini ambacho kinakuja kufanyika. Inatokana pia labda na kiu, watu wana kiu sana matukio kama haya. Ukiwa kama mdau wa muziki wa Injili, unadhani wakazi wa Tanga wanakosa nini katika muziki wa Injili katika mahusiano ya matukio kama haya?
Nafikiri tu ni hizi events haziko mara kwa mara, zinahitajika sana. Kwa hiyo mimi nafikiri hizi events, wale wadau, nitoe wito kwa wadau mbalimbali, makanisa, wachungaji, hivi vitu visiwe vinachukua muda mrefu, wao wanaviandaa mara kwa mara ili watu waweze kuweza kuja na kujumuika na watu pamoja.
Okay. Pengine inatokana labda na gharama na kadhalika. Hebu watoe hofu. Ni kweli kwamba kuwapata wasanii wakubwa kama nyinyi ni gharama sana?
Hapana, ni maamuzi tu. Mbona event imeandaliwa na vijana wadogo tu, wala sio magharama.
Mtazamaji wa Tanga TV.
Endelee kufuatilia kazi zetu, hasa kazi zangu, watu wanavyojua na EP mpya. This time unaweza kustream, unaweza kutazama video zangu YouTube, unaweza kufuatilia huduma zangu, kwa sababu hiyo ndio namna pekee ambayo tunaweza tukawa karibu. Nawapenda sana.
Asante sana.
Asante.
Naam, mtazamaji wa Tanga Television, nilikuwa napiga story na miongoni mwa waimbaji ambao watakwenda kufanya kazi leo ya kwenda kuhudumia wakazi wa Tanga. Anaitwa Joel Lwaga.
Asante. Kama mshukuru Mungu kwa maneno yako nao. Wewe ni mwema Bwana. Wewe ni mwema Yesu.
Vivian, naomba tuzungumze mara moja sasa. Habari yako?
Salama za uzima.
Kwanza umependeza.
Nashukuru. Nashukuru.
Sawa. Okay, wewe ni miongoni mwa watu wa karibu sana katika, sogea hivi kidogo. Usiniogope bwana. Sawa. Process yote mpaka kufikia hatua hii ambayo pengine kwa jicho dogo tungeweza kuona kwamba tunaamini kabisa vita ilikuwa kubwa sana, lakini mwisho wa siku amelifikia lengo. Neno lako unawaambiaje?
Niwaambie tu, yani hakuna jambo linawezekana bila Mungu. Yaani ni Mungu ndo amewezesha hii kitu. Hii event ni kubwa sana. Yaani ukipiga picha event nyingi ambazo zinafanyika hapa Tanga, yani zinakuwa na especially ukiangalia hii na mambo ya kiingilio. Mtu wa Tanga kumwambia aje atoe shilingi 10,000 ni swala la mtihani kidogo. Kwa hiyo kwa ujumla tunamshukuru Mungu. Yaani ni Mungu ndo amewezesha hii kitu. Watu wamejaa, watu ni wengi. Watu wanashandarize huko ndani kama unavyosikia.
Wanabubujika.
Yeah.
Sawa, kutokana na idadi ya watu waliokuwa hapa ndani, nimepiga picha fani nikaona kwamba kuna uwezekano basi hitaji la watu lilikuwa ni kubwa sana katika matukio kama haya, lakini pia tunaona kwamba matukio haya si mengi sana kwa hapa Tanga. Neno gani unaambia waandaaji kuweza kuhakikisha kwamba process kama hizi hapa ama matukio event kama hizi hapa ziwe endelevu kwa Tanga?
Unajua, kwanza kwenye swala la uhitaji watu wamekuwa na mwitikio sana kwa sababu ya watu pia walioletwa. Yaani walioandaa event wamefanya kitu kimoja kizuri sana. Wamekusanya wale wasanii wote pendwa wakubwa wa mziki wa Injili, Bwana Paul, Clement, Lwaga, Ambwene, hao wote ni watu ambao wanapendwa sana. Kwa hiyo ndio maana imekuwa na mwitikio mkubwa sana. Isiishie hapa, mimi nawashauri waandaaji kwamba vitu kama hivi viendelee. Tanga inahitaji uamsho. Napenda kusema the church must be in position, kwamba kanisa lazima lisimame kwenye nafasi yake, na moja ya vitu ambavyo tunaweza kuashiria kwamba tumesimama kwenye nafasi yetu ni ma event kama haya.
Okay. Mambo vipi? Kwa jina lako kwanza.
Tunamshukuru Mungu. Steven Abel Faustin Swai aka Steve Jobson.
Steve?
Jobson.
Mtu mkubwa sana Tanga. Bwana, tuzungumzie kuhusiana na event ya leo kwa katika muktadha wa waandaaji mpaka kufikia process, yani hatua kuja kufikia lengo kama jinsi tunavyoona ndani hapo pamewaka of course. Kauli yako nini?
Mimi niwapongeze kwa sababu wamefanya kitu kizuri na ndio kitu ambacho tunahitaji kwa sasa hivi kwenye mkoa wetu. Tunahitaji events kama hizi angalau 2 kwa mwezi. Tunazihitaji sana na wamevaa vitu vizuri na wasichoke na wajaribu tena na tena. Mimi nadhani ni right time ya kufanya hivi vitu na watu wako tayari. Mimi nadhani umeona watu walivyojaa ndani kwa tiketi ya shilingi 10,000. Sio miujiza, ni Mungu ametenda na inawezekana. Kwa hiyo wakifanya zaidi ya hivyo watapokea vingine, kwa sababu Mungu lazima awarejeshe.
Bwana Steve, wewe mimi nakutaja kama miongoni mwa wadau wa muziki hapa Tanga.
Na hilo unalifahamu, lakini pia kwa anayekutazama hivi sasa ambaye anakujua hata kataa kauli yangu. Unadhani nini ambacho kinaenda kupelekea mpaka labda matukio kama haya au event kama hizi Tanga zinakuwa ni chache, hali ya kuwa umesema kwamba inapendeza zaidi zikiwa at least hata mbili kwa mwezi?
Ni uelewa wa kufanya event, kwa sababu event ni biashara. Tunamtumikia Mungu, lakini wewe unatakiwa upate, mimi nipate, ndio maana tunaweka ticket. Sasa mifumo ya biashara ikianzishwa rasmi, mimi nadhani event zitakuwa ni nyingi.
Sawa, okay. Una wish kwenda kuona nini leo? Maanake tuko na list ya wasanii wengi sana afu ni wakubwa sana. Ningependa kujua kwa upande wako, tamanio lako zaidi kuona nini leo?
Wasanii wa Tanga wana perform vizuri kwa sababu ndo wakati wao, ndo jukwaa lao, ndo sehemu yao. Hao waliokuja tunawapenda, tunajua ni wakubwa ndio maana wamekuja. Lakini ni muda wa wasanii wa Tanga kufanya vitu vikubwa kwenye gospel, kwenye industry na kubakisha alama. Hicho ndio kitu tunachotarajia kukiona.
Labda niseme kitu kimoja tu kwamba amekuwa akizungumza kuhusiana na swala zima la wasanii wa Tanga kupata platform kuja kushow talent zao na uwezo wao. Ujamani producer bwana, tena producer mkubwa sana hapa Tanga. Asante sana bro. Shukrani sana. Sawa, sijamaliza bado kazi yangu, niko na wadau wengi sana hapa ambao naweza nikazungumza nao.
Okay, majina yangu naitwa Philip William. Ni mkazi wa Tanga, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Mimi ni moja kati ya wale waandaaji wa event ya Nikulipe Nini live concert, na kile kilele chake ni leo, na tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo amefanya. Sina kikubwa naweza kusema, ila kiukweli Mungu peke yake mwenyewe ndo amefanya. Maandalizi yalikuwa ni makubwa, makubwa mno sana, lakini pia hayakuwa makubwa kwa upande mwingine kwa sababu Mungu mwenyewe ndo alikuwa ameandaa peke yake. So Mungu ndo amehusika peke yake basi.